Kwamba wanaharakati wa kijamii katika kaunti ya Kwale wamelalamikia ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini, wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la End Femicide Josephine Adhiambo. Wanaharakati hao wameshtumu vikali mauaji hayo ambayo wanasema ni ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Akizungumza katika eneo la Ukunda kwenye mkutano wa kuhamasisha umma kuhusu mauaji ya wanawake, Adhiambo amewataka wanaume kusitisha mauaji hayo na badala yake kutumia mbinu mbadala za kutatua matatizo yao. Ni kauli iliyoungwa mkono na wanaharakati wa kutetea wanawake kaunti hiyo ambao wanataka wahusika wa mauaji hayo kukabiliwa kisheria. Haya yanajiri baada ya visa 170 vya mauaji ya wanawake na wasichana waliouawa kuripotiwa nchini mwaka uliopita kulingana na ripoti ya mashirika ya kijamii.
Haya. Haya DJ, twende kazi. Nataka gani ndio DJ aendelee kutafuta? Imani, imani, I need some, I need some. Lesa lesa. Haya lesa lesa.
Jaribu kuketisha mwenzako chini, mwelezee kama kuna shida, ajue shida iko wapi, than kukata mwenzako. Maanake hata ukimkatishia maisha ile kama ni tatizo halitakuwa limeisha. Ni sawa, maanake utapata na mwingine tena utamuua. Kitu kizuri ni mkae chini mkajadiliana, kama kuna makosa ukajua iko wapi, ukifungua roho ukaongea, haitafikia hapo kuua mwenzako.
Tukomeshe femicide. Watu waishi vizuri, kama kuna shida watu wakae chini waongee, isifike kiwango cha kuua mwenzako. Tumeona maneno mengi sana kwa TV, watu wameua bibi yake, amekatakata, ameweka kwa bagi, wamama wamechinjwa, wamewekwa kwa gunia wakatupwa.
Yule ambaye anashikwa katika tendo hili, hasa wanadhulumu wanawake na kuwaua, ni wachukuliwe hatua kali. Saa zingine inakuwa ni vibaya sana, mtu aliua mtu ama alimfanyia mwanamke kitu kibaya, baada ya siku chache anaenda anatetewa na anatoka pale, haki ya mwanamke inaonekana haipatikani. Kwa hivyo serikali tunaomba tafadhali pia waweze kuchukua hili kama jukumu.
Kitendo hiki pia kinafanya watoto kuishi bila mama, kwa sababu mwanamke akishauliwa inamaanisha kuwa watoto wataishi bila mama, na familia bila mama hiyo si familia, kwa sababu mwanamke ni nguzo ya jamii, mwanamke ni nguzo ya familia, mwanamke ndio kila kitu. Bila mwanamke maendeleo hakuna.